Tinyo anaamua kujiweka kaningoja ile, lakini inakataa. Jaribu kuweka mpira mmoja mbele sasa kule. Weka ndani kule! Mwanzo mzuri sana kwa Azam FC katika msimu wa 2018-19. Mchezo wa kwanza kabisa wanaandika bao dakika 33 ya mchezo, mashabiki wakiwa sasa wamepata kile watakacho ama kile wanachotarajia kukiona, na kocha Hans van der Pluijm akiwa anasema ndio vijana wangu safi, nashukuru wananiangusha. Joseph Mahundi. Azam FC wanatangulia katika uwanja wa nyumbani wa Azam Complex, mpira ambao ulipigwa kama mzaha hivi, kagongwa kichwa na kumkuta Mahundi ambaye hakutaka kufanya mzaha wa aina yoyote ile zaidi ya kuweka mpira katika kamba. Akajaribu kutafuta eneo ambalo Owen Chaima hakuwa na chochote cha kufanya, no chance clear. Alitengewa vizuri sana na Danny Lyanga na kuiandikia Azam FC bao la kuongoza dakika ya 35 ikiwa inaelekea. Azam FC 1 Mbeya City 0. Coutinho Kataki Aruz Lyanga, mambo yamechangamka sasa. Coutinho, Metson wanapoteza. Mudathiri Yahaya sasa jaribu kuweka mpira mmoja kupenyeza kule sasa, nafasi ile Danny Lyanga kabla ya kuelekea mapumzikoni anasema nina jambo la kufanya kwa Azam FC ndani ya kipindi hiki hiki cha kwanza. Mashabiki mnao nafasi na fursa ya kuweza kushangilia hiki kinachokifanya Danny Lyanga, akiandikia Azam FC bao la pili na kutanua kama si kuongeza uongozi ambao wanao Azam FC mpaka hivi sasa dhidi ya Mbeya City. Wanakoma kumwanya mashabiki wanalambalamba wakiwa hawana sababu ya kuficha furaha yao. Ni makosa ambayo yalifanyika katika safu ya ulinzi katika mpira ambao ulipenyezwa na Mudathiri Yahya Abbas kiufundi na maridadi na utulivu mkubwa mno. Danny Lyanga anaiandikia bao la pili Azam FC.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.